Asante sana, asante sana mwana IBM Channel, mwana MBM Channel, mwana ukuu wa Mwafrika wa babe wa kivita.
Mm.
Tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Hewani niko na ndugu yangu Mpoki Mwandagasya.
Mm.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana Benson Mwakilembe.
Ndiyo, kuna hii statement
Ndiyo.
kuwa utajiri wa China uko mikononi mwa Marekani.
Eh.
Aingie vitani auwe uchumi wake na watu wake, au atumie njia nyingine.
Mm. Eh.
Bado China uchumi wake uko mikononi mwa Marekani.
Ndiyo Mwakilembe.
Na hii statement ni kutoka kwa mchambuzi makini kweli kweli anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasi,
Eh, ndiyo.
ambaye ndio huyu naongea naye hapa hewani. Sasa naomba kujua uchumi wa China unakuwaje mikononi mwa Marekani, ili hali sasa hivi tunaona kama China amemuovertake Marekani kiuchumi.
Eh.
Na nataka tuchimbue kwa undani zaidi tuone, je, uchumi wa China unamwegemeaje Marekani? Ndio maana ana hesitate kufanya maamuzi kama Urusi anayoyafanya au aliyoyafanya au aliyoyachukua.
Mm. Ndiyo.
Hapa tofauti yake ni nini hasa?
Kama nilivyosema hapo kwenye kichwa cha habari, ndugu yangu Isaa Benson Mwakilembe na wana IBM wote,
Ndiyo.
ya kwamba utajiri wa China uko mikononi mwa Marekani, aingie vitani au uchumi wake na watu wake au atumie njia nyingine, bado China uchumi wake uko mikononi mwa Marekani.
Mm-hmm. Au
Ni moja ya kauli ambayo mimi nimeitoa na nataka ni sasa, kwa sababu tumeanzia hapo, naomba nishikilie hapo hapo, sababu anasema shika ulipo, shika ukishikwa shikilia.
sawa.
Sasa Mwakilembe, ni kwamba huyu Mchina wa leo huyu kwa bahati mbaya sana amekuja kusimama kipindi ambacho Marekani amekasirika.
Sawa.
Yaani Mchina amekuja kusimama kipindi ambacho Marekani amekasirika. Na makasiriko ya Marekani yametokana na changamoto nyingi ambazo Marekani amekuwa akikutana nazo sana sana kipindi hiki cha sasa hivi.
Ndiyo.
Kuanzia mwaka 2010 mpaka hapa tulipo leo, Marekani amekuwa na changamoto nyingi, na changamoto nyingi hizo amejitengeneza yeye mwenyewe Marekani. Yaani Marekani amejikuta amejitengenezea migogoro ambayo imekuja mwisho wa siku inamkaba kooni, inataka kumnyonga, inataka kumnyongea chini.
Sawa. Ndiyo.
Sasa amekasirika, na makasiriko hayo sasa ndo anapelekea Marekani afikie hatua aanze kuchukua maamuzi magumu, kama mtu ambaye kama mwenda wazimu ama kama mtu aliyopoteza mwelekeo.
Sawa.
Naona matukio mengi ambayo Marekani amekuwa akiyafanya matukio ya jaziba, ya hasira, nguvu. Sasa hivi amekuwa akitumia nguvu, jazba, hasira, matamko, vitisho, na baadhi ya maeneo ambayo yamekaa vibaya amekuwa akivamia na kuvamia.
Mm-hmm. Sawa.
Sasa Mchina wa leo ambaye ni taifa kubwa duniani, ambaye kwa lugha nyepesi ni kwamba amemovertake Marekani katika mambo yake mengi sana.
Mm.
Lakini sasa Marekani hataki kukubali. Unajua hata kipindi Roma inaanguka watu wengi sana walikuwa hawaamini kama Roma itaanguka, na watu wengi sasa walikuwa hawataki kukubali ya kwamba Roma inaanguka.
Mm-hmm.
Sasa Marekani hataki kukubali kwamba muda wake umeshafika, hataki, bado anaona ana nguvu. Ni kweli ana nguvu bado.
Mm.
Bado nguvu, lakini hizo nguvu ambazo nazo bado anajaribu kuwaza zipeleke, anazitumiaje, sababu ndo zinazidi kushuka. Sasa Mchina wa leo, Mchina kama ataingia vitani, kwa nini nimesema kwamba unajua China huko mikononi mwa Marekani?
Ndiyo.
Sababu Marekani mwanzoni alikuwa haamini ya kwamba Mchina anaweza akaja kuwa taifa kubwa, lakini kumbe hayawi hayawi sasa yamekuwa.
Mm-hmm.
Mwaka 1960 Mchina alikuwa ni taifa la kawaida sana. Mwaka 1950 walikufa na njaa karibia watu milioni 70 hapo.
Haya.
Tunazungumzia miaka 1000 miaka 70 baadaye, mwaka 1970 Mchina alitengwa na Jumuiya ya Umoja wa Kimataifa. Mwaka 2000 wafika mwaka 2000 pap, Mchina akawa sasa sio Mchina yule ambaye tumekuwa tukimzoea tena.
Aha. Mm.
Wanasema wa zamani kwamba kasuru ya sasa sio tofauti na ile ya zamani, kasuru ya leo imebadilika. Hata kama mabadiliko yao sio makubwa sana, lakini Mchina wa leo ni tishio Kwa sababu amemovertake Marekani katika uzalishaji, amemovertake Marekani katika usambazaji wa bidhaa duniani, amemovertake Marekani. Mchina sasa hivi ndio taifa pekee ambayo ina akiba kubwa, lina reserve kubwa ya pesa ambayo ni dola ya Marekani.
Okay. Mhm. Mhm.
Lakini Mchina wa leo ndio mtu pekee ambayo anaijenga hii dunia, kwa maana kwamba dunia inajengwa na Mchina. Mjenzi wa dunia ya leo, mjenzi wa dunia ni Mchina.
Sawa.
Mchina amejitahidi sana na ndo taifa ambayo ina ushawishi mzuri sana Afrika, Ulaya Mashariki, Amerika Kusini na dunia kwa ujumla. Kwa ushawishi ni Mchina.
Aha.
Mtama Kilembe ni kwamba
Eh.
Mchina anakapoingia vitani na Marekani,
Mhm.
aingie vitani auwe watu wake na uchumi wake,
Aha.
au atumie njia nyingine ya kupambana na Marekani, kwa sababu kuna njia nyingi sasa za kumua panya.
Mhm.
Uokote lungu umpige panya na lungu, au umwekee sumu, au umtege na mtego wa panya.
Mhm.
Kuna njia nyingi sana za kudini za kumua nani? Kumua panya.
Sawa.
Lakini Marekani ya leo, Marekani hataki kuona Mchina ananyanyuka. So Marekani ameshajua kwamba Mchina ni taifa kubwa, kwa hiyo hataki kuona Mchina ananyanyuka. Na njia pekee ya kumzuia Mchina asiwe taifa kubwa, asimovertake Marekani ifikapo 2027, hakuna njia nyingine isipokuwa vita.
Mhm. Mm. Okay.
Hakuna njia nyingine yoyote ambayo Marekani anaweza akaitumia kumdhibiti Mchina isipokuwa vita na kumwekea vikwazo vya kiuchumi.
Mm.
Njia ziko mbili tu. Simuoni Mchina kama anaweza sana. Simuoni Mchina kama anaweza sana kuhimili vikwazo vya Marekani.
Aha.
Simuoni hapo sana.
Mm. Kwa nini?
Simuoni. Kwa sababu tukiangalia Mashariki ya Kati, Mwakilembe.
Ndio.
Mashariki ya Kati pale kuna kambi za Marekani zaidi ya 30.
Mhm.
Mashariki ya Kati kuna kambi za Marekani zaidi ya 30. Ukiangalia kambi kubwa kubwa zipo kambi, zipo na kambi ndogo ndogo za Marekani, zipo kambi zaidi ya 85 za Marekani.
Mhm.
Ana kambi zaidi ya 44 ndogo ndogo katika mataifa zaidi ya 109 kitu.
Mhm.
Sasa ukiangalia katika ulimwengu wa sasa, Mwakilembe, watu wanatakiwa wafahamu kwamba
Eh.
anayemiliki maji, mmiliki wa maji, mmiliki wa bahari duniani ni Marekani.
Sawa.
Anaye control, anayemiliki maji ya dunia hii, iwe ni Pacific Ocean, iwe ni Indian Ocean, iwe ni Atlantic Ocean, iwe ni Black Sea, mmiliki. Ndio maana Urusi ameenda kuweka pale, ndio maana Urusi anatafuta umiliki wa Black Sea.
Mm.
Putin sio mjinga, anatafuta, ameweka pale, ameweka bonge ya manuali pale Crimea kwa pembeni hivi. Bonge ya manuali ipo kubwa.
Mhm.
Anamiliki maji ya ile eneo lote. Ndio maana alizuia mafuta, alizuia chakula kisipite pale. Ndio maana Ulaya akaingia kwenye uhaba wa chakula duniani.
Okay.
Ndio maana Marekani akaingia kwenye uhaba wa chakula duniani. Ndio maana Afrika tukaingia kwenye uhaba wa chakula duniani, japo ni ujinga wetu sisi.
Mm.
Sio Afrika ni wajinga tu.
Kwa nini bwana? Mbona unatutukana?
Sio Afrika ni wajinga, kwa sababu Afrika tuna kila kitu Mwakilembe, tuna mito, tuna ardhi.
Eh.
Tunashindwa vipi kulima chakula chetu wenyewe? Yaani Mwafrika, ndio maana Macky Sall alienda kulia njaa, unaenda kulia njaa unaacha mito.
Ah.
Yaani Macky Sall amepanda ndege kwa kutumia kodi za watu wa Senegal.
Eh. Mm.
Marekani ndo anayemiliki. Marekani ndo anayemiliki maji.
Sawa.
Watu wengi wanafikiri maji yanamilikiwa na nani? Maji ni ya Mungu ndio, lakini anayemiliki maji ni nani hapa duniani?
Marekani.
Marekani ndo anayemiliki maji, Mwakilembe. Maji yote. Sasa Mchina, bidhaa za Mchina za asilimia kubwa, kwa zaidi ya asilimia 80 ya bidhaa za China zinapitia baharini.
Mhm. Mm.
Zikienda Amerika Kusini zinapitia baharini.
Ndio.
Zikipita Marekani zinapitia baharini. Zikija Afrika zinapitia, kwa sababu meli ndo zina uwezo wa kubeba makontena mengi zaidi.
Mhm.
Hamna ndege inaweza kubeba makontena mengi zaidi ya Concorde ambayo ishakufaga huko.
Mm. Ndio.
Lakini meli ndio bado ndo zinabeba makontena mengi, 200, 500, 2000 kubeba mizigo.
Mhm.
Sasa wanapitia baharini.
Sawa.
Mchina huyo. Sasa anayemiliki maji ni nani?
Ni Marekani.
Ni Marekani. Kwa hiyo Mchina hapo aamue. Mchina aamue Mwakilembe.
Mhm. Mm.
Mchina aamue kwamba aingie vitani
Ehe.
ili auwe uchumi wake na watu wake, ama atumie njia nyingine.
Ndio.
Lakini bado uchumi wa China uko mikononi mwa Marekani.
Okay.
Sasa hoja nyingine ni kwamba hawezi, atakapoingia vitani tu
Eh. Mhm.
na Marekani, kwa kitu kimoja,
Mm.
Marekani ana fleet. Mwakilembe, neno fleet si kama unalifahamu vizuri.
Ehe.
Ana fleet zipo zaidi ya 7 kwenye mabara 7.
Ndio.
Fleet ni submarine
Sawa.
zipo chini ya bahari za Marekani ambazo zinatumia umeme wa nyuklia.
Mm. Mm.
Umeme wa nyuklia. Ndio maana walisema hivi kwenye mambo ya kijeshi basi Marekani iko namba 1 pale.
Mm. Mm.
Wa pili ni Urusi.
Sawa.
Lakini tunasema kwamba ubora wa Marekani yuko juu ndio, lakini anakandamiza wenzake sana. Imefika sema amezidi mipaka.
Mm.
Sasa anageuka kuwa anapoteza sifa ya kuwa taifa kubwa, anakuwa anapoteza sifa ya kuwa taifa kubwa kandamizi duniani.
Okay.
Sasa kuna fleet ziko Amerika ya Kusini.
Mhm.
Zile ni kwa ajili submarine, zile ni kwa ajili ya kulinda usalama wa majini kwa Amerika ya Kusini kote.
Mm. Mm.
Kuna submarine ipo katika bahari ya Hindi, ukanda wetu wa Afrika yote iko moja hapo, inapita pita kidogo hapo, iko moja hapo.
Ehe.
Inazunguka bara la Afrika, iko moja inazunguka bara la Afrika hapo. Kwa hiyo kama mkulia ngwe hawa hapo wameshaibuka, wanawapiga kwa sababu Gaddafi alipigwa kwa staili hiyo.
Mhm. Okay.
Asizungumzie na mambo haya. Kuna nyingine ipo katika bahari ya kusini mwa Australia ipo.
Eh. Sawa.
Kuna nyingine ipo Korea Kusini kubwa.
Mhm.
Kuna nyingine iko Japani. Na hivi ninavyoongea na wewe Mwakilembe, kuna ndege zile ndege hatari zile za Marekani zile.
Mm.
Na zile ndege ni hatari kweli Mwakilembe. Zile ndege ni balaa. Zile ndege ni hatari kweli.
Aha.
B B B B B2,
Ehe.
B15,
Mhm.
B35, kuna F35.
Ehe.
Hizo ndege Mwakilembe kwa kweli ni hatari sana.
Sawa sawa.
Marekani amezipeleka Australia.
Ehe.
Sawa, ziko pale. Ndio maana kipindi Nancy Pelosi anaenda kule
Eh.
alisindikizwa majini na angani na ardhini.
Sawa.
Mwakilembe pia Marekani huyu ana zile aircraft
Yeah.
carrier
Aircraft carrier. Yes.
au tunaziita NIMS kwa kitaalamu zaidi, zipo pale.
Aha.
Umeona? Kwa hiyo Mchina akiingia tena na Marekani hataweza tena kusafirisha bidhaa zake duniani, hataweza, atapiga block kila kona
Mm. Kwa sababu bidhaa nyingi za Mchina zinatumia maji.
maji, sawa eh?
Mhm.
Na kingine pia hata mafuta sio bidhaa nyingi, mafuta ya Mchina.
Mhm.
Mchina 70% mafuta China yanatoka nje ya China.
Okay.
Nje ya China Mwakilembe. 15% ananunua Urusi,
Okay.
ananunua Iraq, ananunua Katari, ananua Iran, ananunua Saudi Arabia, ananunua na baadhi ya vinchi vidogo Afrika huku, ananunua pia.
Mm.
Sawa? Sasa Mwakilembe, mafuta hayo yanapita wapi?
Aha.
Majini, baharini. Pita wapi? Kwa hiyo Mwakilembe ukiangalia aingie na vita vikianza anapigiwa pale, yani yeye hey, yani Mchina ana hatari sana. Ana balaa Mchina.
Ehe.
Yaani yeye Mwakilembe Mchina ni kwamba
Aha.
vita vikianza vitapigiwa kwake, sio kwa Marekani.
Eh.
Na Mchina pesa yake haitumiki duniani.
Ndio.
The most traded currency. The most traded currency ambayo inatumika duniani kwa ajili ya biashara ni dola.
Dola, yes.
Na dola hiyo ndio inayotumika kuagiza bidhaa China.
Ni dola Mwakilembe, ni dola.
Ndio.
Sasa akiwekewa vikwazo na Mchina, hela zake nyingi zaidi ya trilioni 5 ziko nje katika mzunguko mpaka 10 dola. Sawa? Sasa akijichanganya tu anawekewa vikwazo, anapigwa pini, anapigwa pini baharini, anapigwa pini nchi kavu, anapigwa pale, anapigiwa pale nani wa pale hapo Taiwan, anapigwa pale kule kwake. Kwa hiyo anayepoteza, atakayepoteza zaidi ni Mchina, na atashuka sana, ataporomoka sana kiuchumi, sana sana.
Ni China. Okay. Okay.
Yani kuporomoka kwake kutoka ni kwa kishindo, ni kwa kishindo, na hicho ndicho ambacho Marekani anakitaka, na akimshusha tu, tusubiri miaka mingine 500 200 huko mbele kwa Marekani. Kwa hiyo Mwakilembe, ndivyo jinsi ilivyo hivyo na ndivyo itakavyokuwa hivyo. Kwa hiyo sasa Mchina aamue moja, ajitoe kafara, na akiingia